Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaingia mtaani leo na issue ya Wekesha katika kutumia Vodacom. Ulishia kusikia kitu kinaitwa Wekesha?
Mtandao wa Voda ndo sehemu nilipoanzia. Kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba ndo laini niliyoanza nayo. Matangazo yamekuja mengi, lakini Wekesha naamini kwamba ndo imeanza kufikia sasa hivi.
Tukisema Vodacom Wekesha, labda nikuelekeze ni kwamba ni ule mpango ambao Vodacom wenyewe waliamini kuna watu hawana smartphone au wana smartphone kama yako, lakini wanahitaji kubadilisha. Si unajua uwezo kukaa na simu aina hiyo hiyo muda wote, kwa unahitaji kubadilisha, lakini katika kubadilisha inawezekana ukawa hauna hela kwa muda huo. Vodacom akasema sisi tutakulipia utalipia 10%, halafu baada ya kulipia 10% kiasi kilichobaki cha gharama ya hiyo bei utakuwa unakilipa taratibu taratibu ndani ya miezi mitatu. Hiyo ndio Vodacom Wekesha. Kwa mfano, kuna simu inaitwa Tecnofire. Tecnofire wanauza kwa shilingi 195,000. Wewe ukienda dukani ukalipia 10% unalipa kama shilingi 19,500. Ukishalipia 19,500 inabaki kama 175,000. Hiyo utailipa ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo ukilipia kama kesho, it means mpaka mwezi wa kwanza unachukua simu yako ukiwa unalipia lipia kile kiasi kilichobaki. Hiyo ndio Vodacom Wekesha. Umenielewa kidogo anko?
Hapo nimekupata.
Umelipata eh? Kwa maana hiyo hata ukihitaji kwenda kubadilisha simu yako sasa ni rahisi tu, na unaweza ukafanya hivyo.
Au uhakika ni rahisi.
Okay, sasa na nzuri zaidi ni kwamba hao Vodacom baada ya kuona hivyo wakasema wakati wewe unaingia kwenye draw ya Wekesha unasubiri simu yako, hiyo namba yako itaingia kwenye draw, na draw yenyewe watakupa zawadi ya simu kama hii. Hii inaitwa Wekesha Challenge. Ukishalipia hicho kiasi chako kwenye Wekesha kama tulivyosema, utatuma ile nani kodi yako, message utakayorudishiwa na Vodacom utatutumia sisi. Kwa kivipi? Unaweza ukatutagi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Mjomba, hapo tuna Vodacom, kuna nini hapo?
Peupe
Si ndio maana tunasema yajayo.
yanafurahisha.
Umependeza sana.
Asante. Ah, iko poa sana.
Iko poa eh? Na utamnunulia mdogo wako simu?
Ah, sio mdogo wangu tu, familia
Eh. Wote waanze kuingia Snapchat, ma Instagram huko.
ndio hivyo kabisa.
Mtu akitafuta saizi Instagram akupate kwa jina gani?
Happy.
Ukishamaliza hapo, umeshailipia hiyo 10%, ile namba yako ambayo umelipia inaingia moja kwa moja kwenye draw, ambapo ukiingia kwenye draw utashinda tena simu ambazo simu zenyewe ni kali kuliko maelezo. Sema wow Vodacom.
Wow, Vodacom.
Yes.
Nzuri.
Umeona eh? Lakini sio hii, zipo nyingine kubwa na kali zaidi kutoka Vodacom Tanzania. Sema neno lolote kuhusu Vodacom.
Ah, mpo vizuri.
Mzee vipi?
Ah, safi sana.
Unaitwa nani?
Luka Dennis.
Luko hapo unafanya mishe gani hapo?
Hapa mimi na mishemishe tu ya kushona shona viatu na mishemishe zingine za ufundi.
Yeah. Kwenye mishe zako za kushona viatu unatumia sana simu of course ili kupata dili kadha kadha wa kadha.
Sana sana.
Yes, mtandao gani huwa unatumia wewe?
Natumia Vodacom.
Kwa sababu gani labda unatumia Vodacom?
Nimeupenda huduma zao kwa kifupi.
Kitu gani unapenda kutoka Vodacom?
Huduma zao wanazotuletea za kujiunga hizi.
Yes.
Hiyo ndio nazipenda sana.
Simu gani sasa unatumia?
Sasa hivi natumia simu ya kitochi.
Kwa nini sio smartphone? Wakati mafundi wengi sasa wanatumia smartphone ili kuingia kuposti vitu vyao Instagram, kwa nini unatumia hiyo?
Kulingana kwamba pesa sina. Naona ndio maana natumia hii. Simu mimi naweza nikanunua kuanzia laki, 150,000.
Katika kutumia kwako Vodacom ushawahi kusikia kitu kinaitwa Wekesha?
Wekesha nishasikia.
Inahusu nini Wekesha?
Hiyo wekesha ni yani kulipia simu kwa njia ya mtandao kidogo kidogo yani.
Wewe ulishawahi kujaribu?
Nimeshajaribu na nimeambiwa kwamba nikawa nimelipia asilimia kama 10 hivi.
Simu gani wewe ulilipia?
Niliyolipia ni Itel Gado.
Umekuta inauzwa shilingi ngapi mtandaoni?
Inauzwa shilingi 95,000.
Ujumbe hapo unao?
Ujumbe ninayo hapa.
Hebu tuone. Yes, you have paid. Yes. Umeshalipia 10% ya Itel Gado ambayo 9,500. Yes, kufuatia basi kwa sababu tumeshampata jamaa ambaye wa kwanza kuwekeza na ndio mtu wetu wa pili kwa sasa hivi naweza nikasema hivyo, kati ya watu wengi ambao tumekutana nao ambao wameshawekesha tayari kupitia Vodacom Wekesha. Ulipiga namba ngapi mpaka ukaingia kwenye kuwekesha kwanza?
Nilipiga 149 nyota 96 reli, okay.
Yeah.
Ikaingia menyu kuu pale, menyu kuu basi nikasoma maelezo, nikafuata maelekezo ndipo nikajiunga.
Yeah. Fuata maelekezo. Yeah. Ah, okay. Na unawashauri nini labda watu ambao saizi bado hawajawekesha na wanatamani kuwa na smartphone lakini ndio hivyo hawataki kujiunga nayo mpango wa kuwekesha?
Naomba niwaambie kwamba mpango huu ni mzuri sana kwa sababu kwanza utakuwa unalipia kidogo kidogo.
Yeah. Yes.
Unaona, pindi unapopata ndani ya miezi mitatu. Lakini sasa hata kama miezi mitatu hujafikisha kati ukilipia moja kwa moja sawa, Lakini sasa nayo inarahisisha kidogo, inapunguza gharama nyingi sana.
Yes. Yes. Sasa na sisi Bongo5 kwa sababu tunajua wewe mteja wetu wa pili kukukuta ambaye umetumia hiyo huduma ya Wekesha na umeshawekesha kwa sababu ya kupata simu kutoka Vodacom, sisi tunakuzawadia hii zawadi. Unaionaje hiyo zawadi?
Nashukuru sana kwa sababu sikutegemea.
Mbona kama huna furaha?
Hapana, nashukuru sana.
Au uamini kama hiyo ni simu?
Hapana, naamini si unaona box kabisa, hebu niangalie ndani kabisa.
Unaionaje hiyo simu?
Ni nzuri, ni nzuri, nafurahia kwa kupata zawadi kutoka Vodacom.
Yes. Ni kila kitu hapo ndani. Hiyo ni mpya kabisa. Una jambo gani la kuambia Vodacom?
Sina jambo lingine ila kwamba jambo kwanza kuwashukuru na waendelee na huduma yao ya kuendelea kutupa mambo ya Vodacom na kutuelimisha kama hivi tunapata simu kwa urahisi, yani unalipia kidogo kidogo.
Yes. Yes. Imekaeje hiyo?
Imekaa fresh.
Vodacom yajayo yanafurahisha.
Vodacom yajayo yanafurahisha.